Lakini jambo jingine ni kuto kutulia watu na kufanya bahthi kwenye jambo la kuoa. Na mambo nimeweka mwisho kwa uzito wake pia. Sisi jamani tumetakiwa tuwachunguze wale tunaowaoa na wale wanakuja kuoa. Kwa bahati mbaya sasa hivi baina salafiyin ndoa zimevunjika sana. Watu wanaoa na kuacha, utapewa sana malalamiko. Walimu yani. Lakini katika sababu ni watu hawatulii, hawafanyi bahthi. Wigo kweli umepanuka baina yetu. As-salafiyun wamekuwa wengi na as-salafiyat wamekuwa wengi. Na inawezekana kabisa mtu akatamani umuolelee mwanae au ndugu yake, au wewe ukatamani ukaoe katika mji fulani kwenye markazi fulani, lakini huna bahthi ya kutosha ya huyo mwanamke. Hili limetudhuru sana. Kwa mtu anatoka Kigoma, anatoka Bukoba, anatoka Morogoro, anakuja Pangani. Bwana Ustadhi Abu Khawla, sikia bwana, hapo markazi yako pana mabanati. Bwana labda wapo na mmoja hapa, wawili hawajaolewa. Kwa hiyo mtu anakuja siku ile, aja anakwenda kumtazama siku hiyo, kamuona, kapenda vigezo. Sasa pale watazama nini? Watazama umbo, watazama sura. Akhlaqi huwezi kuzijua kwa siku hiyo moja. Mie pale, na kuna vijana na maneno matamu pale, nikikatisha kona sitakuwa stahira mimi. Yani manake pale hawezi kukatisha tona, yani hawezi. Hivi kuna mwanaume yoyote Abu Khawla akimwona mwanamke yule hawezi kwenda pembeni pale? Bwana twende leo tukapime kabisa kama yawezekana, kama mahari pia niambiwe, au hayatokee? Au mtu unakwenda, yawezekana dai umekwenda dawa katika mji fulani, kuna mzee akavutiwa unavyoongea hapo hapo, kushika mkono mtu ndio nyumbani, bwana kuna binti wangu ukaona. Na watu wengine wako namna hiyo, so mimi uniozeshi hivyo. Mtu akifika pale pale kaona basi sawa, tena aweza akaoa pale pale afa akamwacha binti. Wako watu wengine wanakurupuka, baada ya mwaka akamwacha, ameshaachana. Hujafanya bahthi ya akhlaq za mwanamke. Wewe kule katika mji ni mgeni, ulipaswa alau ufanye bahthi kwa muda. Tuma hata dada zako wende kule kwenye ile nyumba, tafuta watu wenyeji, wamjuaje huyu. Mwalimu wake hatoshi tu, mwalimu pia zingine aishi naye darasani tu kwa muda wa nusu saa kwa siku, inawezekana hawezi kumuelewa. Tufanyeni bahthi tunapotaka kuoa au kuolewa. Wanawake wakitaka kuolewa, wazee wajue huyu mtu kweli akhlaki zake zikoje. Uliza watu wanaomzunguka, walioamiliana naye kwenye biashara, kwenye kadha. Ndio maana watasema Waarabu, ulikuwa ukwenda posa zamani kwa Waarabu huko, unaulizwa swali, umesafiri na huyu mtu? Labda wewe kutuma mshenga, ushasafiri naye? Kwa sababu ukisafiri na mtu kutoka Tanga mpaka Mwanza, kuna akhlaki zake ishadhihiri zaidi ya 10. Maana ile ukifanya naye biashara wiki ushamjua. Kuna mtu hapa aweza kumuona ni salafi vizuri bwana, huko bwana ana biashara ya mchele Ifakara. Bwana sawa, nimeunganisha Ustadh Abu Khawla, sawa basi kuna hela nitakutumia. Kamtilia milioni, simu haipatikani wiki. Yaani mtu akusumbua kama sio salafi. Jamani msiniambie salafi huyu. Kiamiliana na watu unawajua. Wapo watu washafanya visa huu, na watu ambao wengine sura zao ukimwona waweza usende kulia hata kushoto. Jana kuna mtu alikuwa anasihi, bwana na kushika sikio, hizi biashara zako huko una biashara wafanya, usikaamini tu vijana, hata kama ni mwanafunzi wako tulia. Manake huyo kashagongwa na nyoka huyo, anaambia tulia. Wakati mwingine inaweza kuwa afadhali pana kijana wa Kikristo akawa ana akhlaqi ya uadilifu, amana, kuliko hawa vijana wetu. Na mtu aliyekunambia ni shekhe, alikwenda huko Iringa ukawa anafanya biashara. Naambia wale jamaa kwanza, kuna baadhi ya watu kule makabila wakiona hizi sura zetu Mtu ukimpa laki atanunua kitu, atakuhesabia imebakia shilingi 3000 hii. Anaambia si Muislamu, lakini kuna watu ni waaminifu, na kwanza ana ule uaminifu alafu anawoga huyu mtu wa dini, ni kile hela yake huyu inaweza zurika. Lakini waweza kumpa mtu ukajua huyu ni Muislamu, mwisho huko kisha kambana, mimi nilipatwa na matatizo, sasa ile hela nikaitumia hii yako, si ulikuwa unataka idhini? Kwa tufanyeni bahthi tunapotaka kuoa. Hili jambo limepelekea watu wengi kuacha wanawake. Mwanamke kamuoa baada ya siku 3 ya dhihiri, sasa jeuri kuliko chochote. Hii jeuri siku ile wakati mtazama ukuiona. Ndio maana utaona wazee wetu walikuwa wanawaozesha watoto wao watu wa karibu wanaojua. Unanielewa? Ndio twarudi huko sasa. Ndio maana watu wa zamani walikuwa bwana wewe tutakwenda kuoa nyumba ile, sababu awajua wazazi wake, ajulikana mtoto makuzi yake, wazee washamjaribu. Saa nyingine alishawahi kutumwa na mzee wako, alishawahi kuzungumza naye, dada zako alishawahi kumuona, walishawahi kukaa naye, walishaingia nyumba ile. Unanielewa hapo? Wakati mwingine sasa sio aswabia, inakuja pia hii hali kwamba mtu ataka kuoa watu wa kwao, si kwa sababu ya aswabia, kwa sababu ya kule kwamba mimi naijua ile jamii yetu, si kwa sababu ya aswabia. Hii lazima tuambizane kwamba mimi yule namjua, ni jirani yetu toka hakuwa twajuana, namjua akhlaki zake, dada zako wanamjua, waweza mtuma dada akashinda naye. Mimi mmoja katika ahali yangu Allah mrehemu, aliwahi kushinda na dada yangu asubuhi mpaka jioni, kwa sababu ahali yangu ile Ummu Khawla alikuwa ni familia yangu yani. Kwa hiyo nilikuwa namjua in and out kwa sababu ni katika family, lakini ilikuwa na uhuru wa kuwatuma dada zangu akaenda kwenye ile nyumba, au akaalikwa na, kwa sababu anaalikwa na family, mtu anaishi naye wale watu wazima, kwa sababu dada zangu wakubwa shajukuu, kwa mtu anaweza kuishi naye mpaka jioni, ile kumtuma kwenye kazi, pika ubwabwa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, vitu vingi, anakwambia huyu sio mvivu, huyu hivi. Eza muachia mtoto akampa mtoto amlisha, mpima tu ana upendo mwingine, mtoto kamlisha kamfinya. Kazi ipo hapo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hilo lipo, hatusemi kwamba usioe mbali, lakini hebu jiridhishe, fanya uchunguzi. So leo siku hiyo umeona, siku hiyo utakaotoa mahari, utakaoa wiki ijayo, kwa vile umependa figa. Sio hivyo. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hii akhlaki za mwanamke zitadhihiri ukiishi naye. Sasa hukuchunguza, hukukuwa naye katika mji ukamjua, na Mtume anatuambia tuoe wenye mapenzi, wenye kuzaa. Utamjuaje mwanamke ana mapenzi? Kwa kwenda kumuona siku moja hiyo hiyo ukapeleka mahari, umemjuaje huyu? Na Mtume anasema wewe ni wanawake wenye mapenzi, wenye kuzaa. Utayajua mapenzi kwa jambo gani? Utamjua azaa kwa kupitia mambo gani? Nachoona ameyataja. Ni mdogo hajaolewa, hana mtoto hata mmoja, lakini Mtume anasema wewe ni wenye kuzaa, wenye mapenzi. Utamjuaje? Nishawahi kuelezea jambo hili. Kwa hiyo hembu tutulieni kidogo, tusikurupuke. Kuna wengine mwaoa tu makurupuka, mwasikia raha, yani akiletewa kama ndio fursa tena apiga mkono hewani. Tulia. Na jambo jingine la mwisho kabisa au mawili ya mwisho ni zina. Zina imesababisha ndoa nyingi kuvunjika, ima zinaa kabla ya kuoa au ndani ya ndoa. Mtu alikuwa na tabia chafu ya zinaa kabla ya kuoa, kakutana mwanamke huyu na mwanamke huyu na mwanamke huyu. Na mara nyingi wanawake wa zinaa sio watu wanaowaoa. Mtu atazini na wanawake 10, 20, toka asoma ana girlfriend, ana wanawake chuoni, kisha taka kuoa mtafuta ustazi. Ustazi vipi bwana? Tapata huko salafia huko mwanamke asali mwenye ibada, lakini huko alikuwa amaliza haja zake. Jambo hili lina athari hasi. Mtu anaweza kuingia ikawa sasa anakumbuka wale wanawake wake.
Yule ikawa hamuelewi kwa sababu alishapitia huko mambo mengi sana ya kihuni, mengine ya ajabu ajabu. Vile vile opposite upande pia wa mwanamke, za kuwa ashazini, ashakutana na wanaume wa kisawasawa. Kwa utasikia anakuja kesi inakuja, mie bwana hanifikishi mwanamke. Asema wazi, hao anasema wazi mbele ya mashehe. Vile na haya siku hizi, mimi hanifikishi, simuelewi kabisa. Haya. Si kama aliwahi kuolewa labda hajui hizo habari, alishapita pita. Au zinaa ndani ya ndoa yenyewe, watu wana ndoa lakini kila mmoja achepuka au huyu achepuka. Hii imesababisha ndoa nyingi kuvunjika. Na wakati mwingine, sababu ya mwisho, tumuombe Allah atuhifadhi na machafu haya na tujiepushe na machafu na mengineyo. Kinyume yale tuliyozungumza ndiyo tiba. Yote ambayo tumesema ni sababu yatakiwa tufanye kinyume chake. Sababu kubwa nyingine ya mwisho sasa hivi inawasambaratisha watu ni jambo la kuongeza mke wa pili au watatu au wanne. Yaani ukewenza sasa hivi ni sababu ya ndoa nyingi kuvunjika. Kwa somo la ukewenza ni somo tushalizungumza pia, ni jambo la kisheria. Wanawake watakiwa kujua kwamba ukewenza umefundishwa, na mwanaume unapooa mwanamke mwingine utakiwa ujue mipaka ya kisheria, kwa sababu tumeona watu wengi wanapooa ndio sababu ya ndoa ya mwanzo kuvunjika au ya pili. Wengine hakuna chochote, mwanamke tunakwambia madamu umeoa, naomba ima weka mezani hapa talaka au weka kule, mawili chagua. Chagua mambo mawili, ima mimi niondoke au yule. Hasa wale tunaoa kwa siri. Oa kwa siri sasa akija akijua sasa mawili bwana. Na kishajua ana utitiri na wewe. Yaani utitiri wa watoto, mshazaa watoto 7 afu mwanamke akwambia hivi. Au kuna vingine vina miaka miwili hichi mitatu. Kuwatafuta msikitini ndio ukuta mtu msikitini kalala hivi mikono kaeka chini ya kichwa. Huyo kaoa mwezi mmoja huyo. Mbona ana furaha huyu? Sura haitononoki, haimetimeti wapi? Limebumburuka kama alikuwa siri limejulikana. Kwa hili jambo pande zote mbili atakiwa twende kisheria. Wanawake wajue kwamba wanaume wamepewa hiyo nafasi na alowaumba, na ni jambo la kisheria na lina faida nyingi. Lakini na sisi tunapooa pia tutazame mipaka kisheria. Mwanamke wako ukimjua huyu alivyo, ni mwambie mapema. Mwambie mapema. Bwana, kuna hili na hili mke wangu, nataka kuliendea. Mitingishiko ipo, lakini pita mapito mizuri ya kisheria na wala usipaniki haraka. Weza mwanamke siku ya kwanza akachukua kanzu zote akazitia moto, fanya subira, usiandike talaka. Huyo ana kifafa cha ukewenza huyo. Aweza siku ile akaleta fuso, ukaona fuso limepakiwa nje, kinatafuta mwenyewe huyo. Wakati uko naye salafia hawezi kutoka bila idhini, lakini siku hiyo atoka hakuagi, kinatafuta kenta hapo, kama ni Jangwani kaileta, waona tu freezer imeingizwa kwenye kenta, vitanda imeingizwa kwenye kenta. Wakati mwingine unafanya subra pa kulala, si unapo tazama, afamuuliza yule dereva, kashakulipa huyu? Ah, bado. Shilingi ngapi bwana? 200,000. Haya, tulia. Kifika kule ana wazee wenye busara, pata kina dada wenye busara kama wapo. Ah, usiwe mjinga wewe. Yaani wewe umetoka na mume miaka mingapi, mshazaa, mshajenga, hujamwachia mwenzio, kaja juzi wamwachia nyumba, wamwachia kila kitu. Wewe mbona mjinga wewe? Achukua tena fuso, ona limepakiwa nje. Tulia tu. Naktafi bihadha. Leo nimeongea sana, muda niliopewa umepita, lakini ndo mwisho. Singemaliza, ndo mwisho leo. Huyo pia najua mlokuwepo hapa sio mbali, walio mbali inshallah wamechomoka. Inawezekana watu wa umumu au wengine wa mbali mpo tu, wasikia raha. Lakini watu wa Dar es Salaam bwana wamezoea hata kusio na muhadhara, washazoea kufuturu juu juu. Nyie hamna raha sana. Wengine mtu sasa hata kama wewe waka kibada wafanya kazi Kariakoo, haya tafuturu nyumbani wewe kweli kwenye mkeka na huku umevaa saruni. Kwa hiyo tutoe dakika kama kadhaa za maswali. Kama yapo mwenye haraka tushamaliza mada aweza kwenda.